Chukua Biblia yako. Hebu fungua kitabu cha Kolosai. Kitabu cha Wakolosai. Mlango ni wa kwanza, tumeanza kusoma, hatujabanduka hapo, lakini tunatoka tunaenda na milango mingine pia na maeneo mengine. Nianzie tu hapa juu kwa ajili ya kupata tu picha ya mtiririko, lakini nakolenga ni mstari wa 18. Mstari wa 15 anasema hivi: naye ni mfano wa Mungu. Anaongea habari za Kristo. Kama ukienda huko juu zaidi utaona. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au miliki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Tunamshukuru Mungu. Mungu wa rehema zote, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Ni ratiba yako njema tena siku ya leo kwamba kanisa lako lije mbele zako kwa neema yako na uwezo wako, ili tuwe na burudani mbele zako, ili tuwe na tafrija ndani yako, tupate uzima, tule na kunywa kwako, na unaendelea kutuhudumia tokea tumekuja hapa hata sasa. Tunajiachilia sasa kuendelea kuhudumiwa pia kwa neno hili ambalo umeanza kulihudumia kanisa siku kadhaa na unaendelea Bwana. Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ndio mwalimu, ndio unayetufundisha. Tunajiachilia kwako sasa, ulihudumie kanisa lako kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza siku kadhaa somo hili la kumfahamu Kristo, ni au kwenye mabano unaweza kusema kwamba kumjua Kristo ni nani, na ni somo la muhimu na hatua ya muhimu ya kuanzia, kwa sababu tunakolenga kule ni kumuishi Kristo katika maisha yetu. Kumuishi Kristo ndiyo kusudi kuu la Mungu. Mungu anataka asione chochote nje ya Kristo. Sisi hatuone ndani ya Kristo, na kila tunachofanya kwa neno au kwa tendo akione ndani ya Kristo. Na ili hicho kiwezekane, ni lazima sisi tuwe na ufahamu wa kumuishi Kristo na kutukubali kumuishi Kristo. Maanake ni kama alivyosema mtumishi wa Mungu Paulo baada ya kupata ufunuo, akasema nilisurubiwa nikafa pamoja na Kristo msalabani. Alafu akasema ila ni hai, ila anaishi sio mimi tena, bali Kristo ndio anaishi ndani yangu. Lakini akaenda mbali zaidi, akasema hata mnapoona natembea kimwili hivi, uhai nilionao katika mwili ninao kwa imani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Alinipenda akautoa uhai wake kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hiyo ili sasa tupige hatua, tumeanzia na somo hili la kumjua Kristo, kumfahamu Kristo. Na safari ni ndefu kidogo, tumetoka huko sirudi, lakini tumemwona Kristo kwamba ndiye chapa kamili ya Mungu, ndiye mfano kamili wa Mungu, ndiye anayemdhihirisha Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu haonekani. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote. Lakini Mungu Mwana ndiye aliyemdhihirisha, ndiye aliyemfunua. Haleluya. Kwa hiyo, kwa neno la Mungu lililo hai ni kwamba tukitaka kumjua Mungu, tukitaka kumuona Mungu, tumjue Kristo na kumuona Kristo, tutakuwa tumemuona Mungu na kumjua Mungu.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tukaliona la kwanza hilo, kwamba yeye ndiyo mng'ao halisi wa Mungu. Yeye ndio utukufu wa Mungu. Tukamwona hivyo. Lakini tukamwona Kristo. Huyu huyu Kristo tunayeongea, huyu huyu Kristo tunayesema yuko ndani yetu, ndiye anayeongelewa hapa, sio mwingine. Tukaona neno la Mungu likituambia kwamba yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wala hakuna chochote kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote vilivyoumbwa. Ndiye mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote wa Mungu. Kwa maana yeye ni kichwa katika uumbaji wote wa Mungu. Hata ule uumbaji wa kwanza ulioharibika, ulionajisika kwa anguko la Adam, lilikuwa ni anguko la Lucifer akatupwa chini, alafu Adam akajiunga na ile anguko kwa kumtii Lucifer, kwa kumtii shetani. Kwa hiyo likawa ni anguko limeunganika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona kwamba alikuwa ni kichwa cha uumbaji wote. Ndio maana baada ya anguko uumbaji ulinajisika mpaka mbinguni, na ikabidi Yesu Kristo mwenyewe aje afanyike upatanishi kwa damu yake, na uumbaji wote ukapatanishwa. Na baada ya hapo Mungu akasema naumba uumbaji upya. Kwa hiyo tukaona sasa kwamba Yesu Kristo ndiye kichwa, ndio mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote mpya ambao utakuja, na pia ndiye kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake. Haleluya. Kwa hiyo tukawa tumeanza hilo kwamba uhusiano wa Yesu Kristo na uumbaji mpya, tukaona ya kwamba mmoja ni mpatanishi wa uumbaji wote. Aliupatanisha kwa damu yake. Alipeleka damu yake kwenye uwepo wa Mungu mbinguni, kwenye kiti cha enzi cha Mungu halisi, sio kwenye hema la Haruni. Na baada ya kupeleka damu yake, upatanisho ukafanyika, uadui kati ya Mungu na uumbaji wake ukaondolewa na damu ya Yesu. Mungu akawa rafiki na uumbaji wake sasa. Baada ya Mungu kuwa na urafiki na uumbaji wake, akasema sasa mimi kama Mungu naamua sasa niumbe upya. Haleluya. Na katika kuumba upya alisha muumba Kristo. Alivyofufuka kwa wafu akasema wewe ndio mwanangu, leo hii nimekuzaa. Maanake ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji mpya. Haleluya. Na pale pale akampa ukuhani mkuu mpya wa milele. Kwa hiyo Mungu ameshaweka kwenye utaratibu kwamba katika uumbaji wake mpya unaokuja kuna kuhani mkuu milele. Haleluya. Kuna kuhani mkuu milele. Ndio maana haitakuja kutokea uwezekano wa kumkosea Mungu au uwezekano wa kumwasi Mungu. Hautakuja kutokea. Kwa sababu gani? Moja, una kuhani mkuu milele. Lakini huyo kuhani mkuu sio kama ana dhabihu ambayo siku moja itapoteza nguvu. Ana damu ambayo ni dhabihu ya milele. Damu yake ni dhabihu idumuyo milele. Haleluya. Tukiwa na ujasiri, ukiwa na uelewa namna hiyo, unatembea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Akapatanisha, akamaliza. Jumapili iliyopita tukaona ni mzaliwa sasa wa kwanza kutoka kwa wafu, na tulipita katika hilo tukaona kwamba kutoka kwa wafu ni kwamba alizaliwa katika uumbaji mpya, ndio maana ikaitwa ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Sasa leo tutamuona Yesu au Kristo kama kichwa na mshiriki wa kanisa. Amen. Mungu akitupa neema tutahitimisha hicho kipengele leo. Kwa wakati mwingine tutaendelea kwingine. Yesu Kristo kama kichwa na mshiriki wa mwili au kanisa. Kuna jambo limeongezeka hapo linalosema mshiriki. Tulimjua na Biblia imekuwa inatueleza habari za Yesu Kristo kama kichwa cha kanisa. Lakini lile mshiriki ni jipya kwako, lakini la maana sana, la muhimu sana. Haleluya. Tutasoma mistari michache Alafu tuendelee. Kwa mfano hapa kwenye mstari wa 18, Kolosai 1:18 tumesoma, amesema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu ambao tuliona tayari, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hiyo naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Maana yake ni nini? Mwili wa Kristo ni viungo alivyovizaa, yani ni zao alilolizaa alivyofufuka kwa wafu. Biblia inasema Mungu alituhuisha pamoja naye. Alivyotuhuisha pamoja naye, akatufufua pamoja naye. Haleluya. Alivyotufufua pamoja naye, maana yake tulishakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kanisa ni viungo vya mwili wa Kristo. Kwa hiyo Kristo akaiviingia vile viungo, akaingia ndani yetu kwa Roho. Ni vizuri tuone kwa nini iliwezekana. Hebu tuende waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 15. Haleluya. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa kiumbe aliye hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Haleluya. Haleluya. Adamu wa kwanza alikuwa nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa mwisho tunaambiwa ni roho ya namna gani? Yenye kuhuisha. Kwa lugha nyingine, Adamu wa mwisho, Adamu wa pili na wa mwisho sio mwili wa damu na nyama. Sio Adamu wa pili na wa mwisho ni roho. Haleluya. Ni roho yenye kuisha. Pamoja na kwamba ana mwili, lakini pia ule mwili ni wa nini? Ni wa roho. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kuingia mahali ambapo pamefungwa milango yote na madirisha, akaingia akasimama akasema amani iwe nanyi. Ni mwili wa roho. Kwa hiyo yeye alipofanyika roho, ndio maana ukiangalia siku ile aliyofufuka akamwambia Mariamu, niache napanda juu kwanza kumuona Baba, nienda kawaambie ndugu zangu na ndugu zangu, naenda kwa Baba ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Akasema kwamba waambie nakutana nao Galilaya. Jioni ile ile alienda akakutana nao, lakini akakutana akawakuta wako wamejifungia ndani ya nyumba. Ukisoma kwenye Yohana mlango wa 20 pale utaona akiongea nao, akiwaagiza mambo ya kufanya. Akaona kama hawamuelewi, akaona wakati umefika wa kuwazaa mara ya pili kwa roho wake. Akawavuvia, akawaambia pokeeni roho. Kanisa tuko pamoja? Akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wakazaliwa mara pili. Kwa hiyo Kristo baada ya kuwa roho inayohuisha, alikuwa na uwezo wa kumwingia kila mtu aliyemwamini sasa. Haleluya. Alikuwa na uwezo wa kumwingia kila anayemwamini. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana, Roho Mtakatifu anatubatiza ndani ya Kristo. Kristo ambaye ni Roho. Kwa hiyo Kristo akaanzisha kanisa lake kwa njia hiyo. Yeye akawa ni kichwa, kwa maana kwamba ndio wa kwanza, lakini pia ndio kiongozi wa huo mwili. Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Tukifungua Efeso, bado tuko kwenye hilo la mwili, mlango wa 5. Tunaweza tukaanzia mstari wa 23. Kuna kitu fulani ni mfano ule wa ndoa, lakini ulikuwa umelengeshwa kwa kanisa. Efeso 5 mstari wa 23 tumefika.
Pale juu anaanza kwa kusema enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. 23 anaendelea, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume na wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu ana, hebu tuweke umakini hapa. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kutunza kama Kristo. Kama nini? Tuzingatie hapo. Hebu tumalizie kwa pamoja kuanzia kama 1 2 3 go. Kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tutaka tukione anaposema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote. Hapa juu yake anasema ampendaye mkewe hujipenda. Ampendaye mkewe hujipenda. Hivi kwa nini anasema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe? Haleluya. Hebu turuhusu Roho Mtakatifu atupe kuona. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Na hajasema ampendaye mumewe hujipenda mwenyewe, japo ni muhimu kumpenda mume wako. Haleluya. Ampendaye mkewe hujipenda. Kwa nini anajipenda mwenyewe? Ni kitu kiko wazi. Anachotaka kusema ni kwamba mke ni mwili wa nani? Mke ni mwili wa nani? Kwa hiyo ukipenda huo mwili wako umejipenda, sio? Ukiupenda huo mwili wako, huo mwili wako ni nani? Mke ni mwili wa nani? Mke ni mwili wa nani? Kwa hiyo mume nikitaka kusema mwili wangu, mwili wangu, huo mwili ni nani? Kwa nikitaka kusema naupenda mwili wangu, naupenda mwili wangu, kwa hiyo mwili wangu naupenda ni nani? Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ukimpenda mke umejipenda mwenyewe, kwa sababu mke ni mwili wako tayari. Yaani ufahamu unahitaji kuingilia. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Wanaume ilibidi tushangilie zaidi, lakini basi. Sasa nataka tuone kitu kimoja. Anasema ampendaye mkeo hujipenda mwenyewe. Kwa nini? Yule mke ni mwili wako. Kwa ukimpenda ni wewe umejipenda. Neno la Mungu halijichanganyi. Likishasema mke ni mwili wako, limemaanisha ni mwili wako tayari. Kwa hiyo ukiupenda ni unajipenda mwenyewe. Humpendi huyo mke. Ukienda kimwili unasema nampenda sana mke wangu, na unaona anamnunulia nguo. Ukienda kama Mungu alivyoumba tayari, ni wewe unajipenda. Ukimnunulia magauni ni wewe unajipendelea, unajinunulia magauni. Haleluya. Ukimnunulia lotion ni wewe umejipenda, ngozi yako unajipaka. Ukipeleka saluni akalaza hivi ni wewe unajipenda, unajilaza nywele zako. Tutaliona tu hapa hapa. Yaani twende pole pole. Ndio kuna mtumishi mmoja naungana naye alisema ukiona ndoa ina tatizo usiende kutumia masaa mengi kusema wewe ikapanda ikashuka wewe ikawaje. Utatumia masaa mengi bure. Wapeleke vizuri kwenye neno la Mungu, likifunuliwa ndani yao kwisha.
Kuisha, likifunuliwa neno ndani yao kuisha, ugomvi umeisha. Anaanza kushughulika na mwili wake mwenyewe. Ameelewa. Hebu tumwadhimishe tena Mungu, haleluya. Sasa hili jambo lililosemwa hapo ni kwa mfano, ni Kristo na kanisa lilikuwa linaongelewa hapa. Tunaelewa eh? Ndio maana ule mstari wa mwisho pale anasema lakini ndo ngoja ngoja. Mstari ule wa 30 pale na 2 anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi ninanena habari ya nani? Ya Kristo na kanisa. Anasema siri hiyo ni kubwa. Ni kama sasa hivi tulivyokuwa tunaulizana mwili wako umeupendaje, tukaanza kupata shida kwa sababu ni siri, pana siri pale. Anasema siri hiyo ni kubwa, lakini mimi naongea habari ya kanisa na nani? Na Kristo. Kwa kama naongea habari ya kanisa na Kristo, ana maana kwamba kama anavyosema aupendao mwili wake hujipenda mwenyewe. Kristo anachokisema ni kwamba anapotupenda kanisa anajipenda yeye mwenyewe, kwa sababu ni mwili wake. Tumwadhimishe Kristo kama tumeelewa hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini kwa sababu ni mwili wa Kristo na akiupenda huo mwili amejipenda mwenyewe, unaweza kumtenga Kristo na hilo na huo mwili? Tukienda kwenye kidole gumba hatutamkuta Kristo pale. Eh? Kidole hiki ni cha kwako, hakihusiani na kichwa, si kitu kimoja. Sasa hebu tulione kwenye Biblia kuna kitu fulani na mimi tukikiona hapa kuna mambo mengi yatabadilika kwenye maisha yetu. Hebu tuone kitabu cha Efeso. Kutoka Efeso bado. Hebu tuende mlango wa kwanza. Hebu tuende mlango wa kwanza Efeso hapo hapo. Kuna ufunuo ambao utaenda kutusaidia kubadilika kweli namna ambavyo tunakaa katika kanisa, namna tunavyohudumu, na kipekee viongozi wa kusifu na kuabudu mjipange kwa ufunuo wa ndani zaidi. Haleluya. Nasema ni kwa kanisa lote, lakini kuna kipengele ambacho timu ya kusifu na kuabudu mnaotuongoza mkikipata mtazama zaidi. Mstari wa 22 mlango wa kwanza Efeso, mstari wa 22 anaongelea habari za Kristo alivyofufuka akawekwa juu sana kuliko ufalme na mamlaka na kila kitu. Mstari wa 22 anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nani? Ya kanisa. Kwa ajili ya nini? Ambalo 23, naomba tusome pamoja. Ambalo 1 2 3 go. Ndilo ukamilifu wake. Anayekamilika katika vitu vingapi? Hili neno ukamilifu wake limenisumbua kweli kutaka kutafuta namna kuliwakilisha kwenu, kwa sababu Kiswahili kidogo, Kiingereza ametumia neno fullness, na ukiliangalia ni kama linaeleweka vizuri. Sasa kuja kwenye Kiswahili sasa akatumia neno utimilifu. Sasa nikikuuliza Kristo ni utimilifu wa kanisa, utaelewa vizuri kweli? Tukisema Kristo ni utimilifu wa kanisa, unaelewa ni utimilifu kwamba ameongeza hapo viungo, ni utimilifu wa staili gani? Haleluya. Lakini naomba nimepata, Mungu amenijalia nimepata Biblia moja ambayo imetafsiri kwa maana ile ambayo ina maana hiyo tuliyosoma hautimilifu hapo, ambapo Kiingereza imetumia neno fullness.
Na hii Biblia wengi hamnayo, inaitwa ni Agano Jipya, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Lakini ni nzuri kama ukiwa nayo kwenye simu yako. Na usoma huu mstari wa 23. Amen. 23 anasema hivi. Mko tayari mnasikiza? Anasema kanisa ndiyo mwili wa Kristo. Yeye, yani Kristo, yeye ndiye amejaa ndani ya kanisa. Anakikamilisha kila kitu katika kila namna. Yeye ndiye amejaa ndani ya kanisa. Hebu tumwadhimishe Mungu kama tumeelewa. Haleluya. Na nimeelewa kwa sababu Kiingereza amesema, ametumia neno fullness, na kutumia neno fullness ni kujaza kitu mpaka kikajaa kabisa. Kwa hiyo Kristo ndiye amejaa ndani ya kanisa. Kwa hiyo Kristo sio tu kwamba ni kichwa cha kanisa, lakini pia utamkuta amejaa humu ndani. Amejaza humu ndani. Haleluya. Na linaeleweka vizuri kwa sababu Yesu Kristo si anakaa ndani yako. Na kama umeruhusu akujaze, si kama alivyosema tusilewe kwa mvinyo bali tujazwe nini? Roho. Tukiruhusu atujae, wewe ukajaa, wewe ukajaa, yule akajaa, kila mtu akajaa, tukaja hapa. Kristo hajajaa katika kanisa lake. Kwa hiyo Biblia inachokisema ni kwamba Kristo ndiye aliyelijaza kanisa lake na sisi ni viungo vyake. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake tunapokuja tukaketi hapo tukaanza kufanya ibada, hatuko peke yetu. Tunapokuja tukakaa hapo, tusiangaliane kimwili, huyu ni fulani, huyu ni fulani, yakaisha. Jitambue kwamba Kristo amejaa katikati yetu. Kati yangu na ndugu hapa, Kristo amejaa katikati. Kati yangu na huyu amejaa katikati. Na sio amejaa tu katikati, amejaa mpaka ndani ya huyo huyo mtu. Haleluya. Hebu piga picha. Uko hapa, mwenzako yuko hapa. Kristo kwanza akakujaza wewe. Baada ya kukujaza amejaza na hapa nafasi hapa. Baada ya hapo amemjaza na huyu. Amejaa kanisa lote. Hebu tumwadhimishe Kristo. Haleluya. Sasa Kristo amelijaza kanisa lote, pepo anakuja kukaa wapi kwa mfano? Mambo mengine ni ufahamu tu unamkaribisha mapepo ndani ya kanisa la Mungu. Linapita wapi? Kristo amelijaza kanisa. Haleluya. Tuko pamoja kanisa. Sasa Kristo kama amelijaza kanisa, amelijaza kanisa na nini? Amelijaza kanisa na uwepo wake. Amelijaza kanisa na uzima wake. Amelijaza kanisa na upendo wake. Amelijaza kanisa na utakatifu wake. Amelijaza kanisa na haki yake. Amelijaza kanisa na nguvu zake. Tumadhimishe Kristo. Haleluya. Ndio maana tukiwa katikati ya kanisa, uwepo wa Mungu unaanza kusikika. Ni Kristo amelijaza kanisa. Tukiwa hapa tunafanya ibada, unasikia hali ya upendo wa Mungu umechangamka zaidi ndani yako. Unasikia kumpenda kila mtu. Hata kama mchungaji ulikuwa unamwangalia angalia ndivyo sivyo, siku hiyo unakuta unampenda mchungaji kwa sababu upendo wa Kristo umejaa hapa. Hata kama kuna kiongozi fulani ulikuwa unamwangalia ndivyo sivyo, akija hapa unampenda, unasema nampenda mchungaji, jamani, nampenda mchungaji. Ni upendo wa Kristo umelifunika kanisa. Tumadhimishe Yesu. Haleluya. Yaani wakati unamwangalia kila mtu unampenda. Unamwangalia lakini ni mzuri jamani. Ana vitu Mungu amempa. Yaani unamwona huyo. Haongei sana lakini kweli ana vitu vizito. Unampenda, unamfurahia tu. Ni Kristo amejaa katika kanisa lake. Akijaa Bwana, vitu vingi vyote hasi vinaanza kuporomoka tu wenyewe. Sijui ni magonjwa. Unashangaa. Wakati unaingia tu maumivu yalikuwa makali makali, ukajibidisha tu, ghafla yanaisha, yanaisha, yanaisha. Alafu umeshasahau hata kama ulikuwa na maumivu, unaendelea tu, unaendelea. Hivi kuna wakati nilikuwa nasikia maumivu sijui jana. Ni ile wakati naingia hapa. Kumbe yalishaisha. Hey, Kristo yuko kazini, amelijaza kanisa. Haleluya! Na sio hivyo. Haishi tu hapo. Kristo akiwa amelijaza kanisa, huduma zote zinazoendelea naye huwa anashiriki.
Huduma zote zinazoendelea katika kanisa, yeye akiwa kama kichwa zinamhusu, lakini pia akiwa amelijaza kanisa naye anashiriki pamoja nasi anazifanya. Tukisema tunaenda kushuhudia, na yeye yuko pamoja nasi tunaenda kushuhudia. Tukisema tunamwombea mtu, tunaweka mkono, na yeye yuko pale anaombea, anamshughulikia. Alafu akishughulikia, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu, zinatenda kazi. Sisi tunasema tumemponya. Tumemponya. Kumbe sisi na Kristo tumemponya. Haleluya. Hivi unajua unapokuja kutoa sadaka hapa, kwa sababu amejaza kanisa, naye anashiriki kuja kuleta sadaka hapa. Kama hamjabishana, yani kama mnaathirika naye vizuri, mnakuja naye kutoa sadaka. Mnarudi mnakaa. Tunasimama kumuimbia Mungu sifa. Kristo naye si tu ni kichwa, naye anakuwa katikati yetu anamuimbia Baba sifa pale kiti cha enzi. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Sasa ngoja niwaonyeshe mstari ili praise and worship muendelee kumtafuta Mungu zaidi kama mnavyomtafuta siku zote. Hebu twende Waebrania mlango wa 2. Tunapokuwa tunamwimbia Mungu nyimbo za sifa hapa kwenda kiti cha enzi, tujue Kristo amelijaza kanisa naye anaimba. Tulikuwa hatujajua. Huu mstari nao washirikisha, naamini asilimia karibu yote watasema ndio tumeuona leo. Na kama kuna sema nilishausoma, aliusoma lakini ukapita hakujua amesoma hapo kitu gani. Na kama basi, kwa sababu mimi naamini ni ufunuo Roho Mtakatifu ameuleta. Haleluya. Mimi naanzia mstari wa, naona nisiende hapa haraka haraka ili ni kitu kizuri kweli cha Kristo. Kwanza nataka mjue anaongea habari za Kristo, sawa eh? Kwa sababu ninatafuta mahali ambapo mtaona kabisa anaongea habari za Kristo ili tushuke naye. Mstari ule wa 9 anasema hivi, nimeshasema ni bado ngapi? Mlango wa 2 nimesema eh? Nishasema eh? Okay, mlango wa 2 nako lenga ni chini kidogo, lakini naanzia mstari wa 9 ili muone kwamba anaongea habari za Kristo. Sawa eh? Mstari wa 9 anasema, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo kwa muda kuliko malaika, yaani nani? Yesu. Kwa tunaongea habari za Yesu sasa. Kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji la utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Tunaendelea, ni Yesu bado. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Huyo aliyekamilishwa kwa njia ya mateso nani? Yesu. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Tunaendelea. Maana yeye atakasae na hao watakaswao wote pia watoka kwa nani? Sasa kabla tujaendelea nataka, maana yeye atakasae ni nani anayetakasa? Na hao watakaswao ni watu gani wanatakaswa? Sisi. Ni sisi, sawa eh? Ama ni kanisa. Wote pia watoka kwa nani? Ambaye ni nani? Ni Mungu. Hapa twende pamoja. Maana yeye atakasae ambaye ni Yesu na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja ambaye ni nani? Ni Mungu Baba. Sawa eh? Tunaendelea sasa. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu. Ni watu gani ambao Yesu aliwaita ndugu zake? So nakumbuka alipofufuka alisema kawaambie ndugu zangu. Si ndivyo alivyosema eh? Kawaambie ndugu zangu kwamba naenda kwa Baba ambaye pia ni Baba, kwa Mungu wangu ambaye pia ni Mungu. Kwa hiyo hapo mmeshakuwa na uhakika ni Yesu anaongea hapa eh? Haya. Ni Yesu anaendelea. Anasema kwa ajili hii haoni haya Kuwaita ndugu zake. Mstari wa 12 naunganisha hapa, anasema kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema nitalihubiri jina lako. Anamwambia baba yake, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu katikati ya kanisa. Ni sio kwamba watakuimbia katikati ya kanisa, nitakuimbia mimi sifa, mimi Yesu nitakuimbia sifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amelijaza kanisa, alafu katikati ya kanisa anamhubiri Baba, analeta funuo wa Baba katikati ya kanisa. Alafu katikati ya kanisa anaungana na sisi, anamwimbia Baba sifa. Haleluya. Kwa hiyo mambo haya ni mazuri kwa sababu tukielewa kwamba tunapomwimbia Mungu sifa ni Yesu anaimba ndani yetu mbele za kiti cha enzi cha Baba, tutaimba vizuri. Kwa sababu wakati unaweza ukaelewa sasa. Anasema katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Hasemi nitakusifu, anasema nitakuimbia. Kwa hiyo tujue ni mapenzi ya Kristo kanisa lio linamwimbia Mungu. Sijui naongea na watu sasa hapa. Ni mapenzi ya Kristo kanisa liwe na muda wa kumwimbia nani? Mungu. Kwa sababu tukimwimbia Mungu tunampa fursa Kristo naye kufanya nini? Kumwimbia Mungu. Kwa sababu haimbi peke yake. Kumbuka anakaa ndani yetu. Kumbuka amenunua miili yetu. Miili yetu ni mali yake. Kinywa chako ni kinywa chake. Kwa hiyo anataka tukisimama tukianza kufumbua kinywa naye aimbe amwimbie Mungu. Unaonaje sasa mkaleta nyimbo zile za kuleta, alafu nataka Yesu aungane na wewe amwimbie Mungu, na anaona kabisa wimbo haufai kwenda mbele za kiti cha enzi. Kuna kitakachoendelea? Kuna kitakachoendelea kanisa? Unaweza kuelewa. Ndio maana mnaotuongoza kwenye kumwimbia Mungu mna hatua ya ziada ya kutulia katika utulivu mbele za Mungu, kutulia katika maombi, kutulia katika kutafuta kupata chuni ya Roho wa Kristo anataka nini. Kama leo tulivyomwimbia vizuri, sio? Kama leo tulivyomwimbia vizuri. Si Yesu Kristo alimwimbia Baba ndani yetu? Si tuliona zile nyimbo? Haleluya. Tumemwimbia vizuri. Kwa sababu ina maana walimtafuta Kristo akamwambia huu hapa. Si ajabu walileta na mwingine anasema huu hapana. Aleta huo tia tiki, akaja hapa. Wakati mko hapa yuko anaimba ndani yenu na kule kwetu yuko ndani yetu. Alafu tukalianzisha. Tulivyolianzisha, Baba mbinguni akaanza kutikisa hivi. Alivyotikisa hivi ndio maana tunasikia na uwepo umeachiliwa. Kwani zinaachiwa? Ni sifa za Kristo zimefika mbele za kiti cha enzi. Sifa za Kristo haziwezi kufika mbele za kiti cha enzi Baba asiachilie neema, asiachilie uwepo, asiachilie nguvu, asiachilie furaha. Yaani vitu vyote vya kimbingu, utajiri wote wa kimbingu unaachiwa katikati ya kanisa kama tu Yesu Kristo ndiye anayeshiriki katika kumsifu Baba katika kiti cha enzi. Tumaadhimishe Mungu, haleluya. Ngoja nikuongezee mstari mwingine ili tuwe na uhakika, tujipange kwa upya. Kuanzia leo kwa neema Mungu tujipange kwa upya. Na ndio maana Mungu alitupa neema ya kujua kwamba tukiwa hapa tunapowakilisha nyimbo mbele za kiti cha enzi cha Baba, hatusemi tena Baba mimi ninakuabudu, na huyu hapa anasema Baba mimi naogopa kukuabudu, na mwingine anasema Baba sijui kama nina utakatifu wa kutosha, na mwingine anasema Baba Kristo sasa Kristo atasifu kwa nani? Aje kwa huyu au aje kwa huyu? Kwa sababu kila mtu anasema mimi naenda, au aje kwa huyu. Lakini tukisema Baba tunakuabudu, tunakuabudu, maana yake mpaka na Kristo ndani yetu anamwabudu. Maana yake tumemjumlisha mpaka na Kristo katikati yetu. Baba tunakuabudu. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Sasa naenda kumalizia. Hebu twende mlango wa 13 Waebrania hapo hapo. Natamani kweli kwa neema ya Roho Mtakatifu kuelewa hii mistari, lakini zaidi kwenda kutafakari ili kiingie kitu ndani. Mstari wa 15 tuutafute, tumeona.
Tunaendelea kuangalia kipengele cha kwamba Kristo yuko katikati ya kanisa. Na hapa tumeona anasimama katikati ya kanisa kumuimbia Baba sifa mbele za kiti cha enzi. Lakini hawezi kuimba peke yake, anaimba kupitia vinywa vyetu, kupitia mioyo yetu. Anasema basi kwa njia yake yeye. Kwa njia ya nani? Yake yeye. Tutaona huyu yake ni nani. Na tumpe Mungu dhabihu za sifa, dhabihu ya sifa daima. Ni mara moja moja. Daima. Yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Hebu unganisha na pale tulikotoka kwamba Yesu Kristo anamuimbia Baba sifa katikati ya kanisa. Alafu hapa unganisha, anasema kwa njia ya nani? Kwa njia ya nani? Basi kwa njia ya yake. Sasa ngoja nitafute Biblia hapa inayoeleza hiyo yake ni nani. Nitasoma Biblia mbili au hata tatu za Kiswahili. Hii ya Kiswahili kinachosomeka kwa upesi au kwa wepesi au kwa kirahisi, anasema hivi: hivyo kwa njia ya Yesu hatupaswi kuacha kumtolea Mungu sadaka zetu. Dhabihu hizo ni sifa zetu zinazotokana katika vinywa vyetu vinavyolisema jina lake. Amen. Shikilia hapo niende tena kwenye neno. Kwenye neno anasema hivi: basi kwa njia ya Yesu tuzidi kumtolea Mungu dhabihu za sifa, dhabihu ya sifa, yani matunda ya midomo inayolikiri jina lake. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kiswahili cha kisasa anasema basi kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu tambiko. Dhabihu anaita tambiko yeye. Tambiko ya sifa daima. Yaani sifa zinazotolewa kwa midomo inayoliungama jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mistari yote tuliyosoma tumeona kwamba kwa njia ya nani tuna toa dhabihu za sifa? Kwa njia ya Yesu. Kwa njia ya Yesu namna gani? Kwa njia ya Yesu, kwa sababu tunapokutana kama kanisa, naongea kwa ajili ya kanisa sasa. Tunapokutana kwa ajili ya kanisa, Yesu Kristo ndiye amelijaza nani? Ndiye alilijaza kanisa. Alafu Yesu ameshasema katikati ya kanisa atamwimbia Baba sifa. Akiwa hivyo, ana maana kwamba tunapokuwa hapa tukaanza kumwimbia Baba dhabihu za sifa, manake ni Kristo anaimba ndani yetu. Ni Roho wa Kristo anaimba ndani yetu. Haleluya. Hebu tumaadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Ndio maana tukikumbuka mstari amesema daima, dhabihu za sifa daima. Naamini ni wakati ambao Roho Mtakatifu anataka kuleta mapinduzi ya uelewa katika nafasi yetu ya kumwimbia Mungu sawa sawa, kumwimbia Mungu sifa ambazo Kristo naye anaimba. Kwa hiyo wakati tunachagua ni nyimbo ipi tuimbe, watumishi wa Mungu ambao Roho anatuhudumia kwa neno lake, tuwe tunajiuliza sana, huu wimbo tunaenda kuimba, Yesu Kristo mwenyewe naye atauimba kwa ajili ya kupeleka mbele za Baba? Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kiongozi wa praise upo hapa. Mwalimu wa praise uko hapa. Kanisa la Mungu tuko hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana Roho Mtakatifu anapotufunulia jambo la namna hii. Okay, ni wangapi walikuwa wanajua kwamba Kristo yuko katikati ya kanisa akimwimbia Baba sifa mbele za kiti cha enzi? Ni wangapi walikuwa wanajua kabla ya siku ya leo kwamba ulikuwa unajua kwenye neno, kwenye Biblia? Ni wangapi huu mstari tuliosoma kwamba Yesu Kristo anasimama katikati ya kanisa akimwimbia Baba sifa? Ni wangapi huu mstari walikuwa wameshauona na ulikuwa na ufahamu?
Hebu punga mkono hivi. Nimeona kama mmoja naye amefanya fanya hivi. Lakini unaweza kuona wengi tulikuwa bado, si ndio? Kanisa la Mungu, si ndio? Maanake nini? Maanake kuna kitu kipya Mungu ametupa kuona cha kufanyia kazi. Hebu kuanzia sasa unaanza kuelewa ni kwa nini wakati mwingine watumishi wa Mungu wanakuwa wanasema huu wimbo hautafaa. Huu wimbo hautafaa. Unaanza kuelewa hata kama wao hawakujua wakati huo kwa nini wanasema hivyo, lakini Roho wa Kristo ndani yao alielewa kwa nini anasema hivyo. Anataka nyimbo ambazo tukimuimbia Baba sifa, Kristo mwenyewe atakuwa anaimba ndani yetu. Kwa maana nyingine, nikisema Kristo mwe mnaelewa ni Roho wa Kristo ndani yetu atakuwa anaimba mbele za Baba. Tusiimbe wimbo ambao Roho wa Kristo atajikunja aseme huo ni wimbo gani tunapeleka huko? Kwa sababu yeye asipopeleka, uwe na uhakika kule hamna na Baba hausikilizi. Baba hasikii chochote kisichofika pale kwa Roho wa Kristo. Kwanza isitoshe, yeye ndiye atakasaye sadaka. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayetakasa sadaka inayofika mbele ya kiti cha enzi. Kwamba uumbaji wote ulishapatanishwa na damu ya Yesu. Akubali kwenda kupapeleka kitu ambacho hakijatakaswa. Roho wa Kristo ndiye anayetakasa kila kitu kifike mbele. Sasa ameshajikunja amesema sio hicho hakifai kwenda pale. Alafu unaimba mpaka mizizi huko sijui mishipa ime. Alafu unasema tumemtolea Mungu sifa leo na kuruka tunatoka tumetoa majasho na leta kitambaa. Sasa leo tumemsifu kweli Mungu. Kumbe hata sifa moja haikufika kwa sababu Roho wa Kristo hakuhusika. Amesema sio kwa mambo hayo. Jana mimi niliwaambia huu msiuimbe. Nyie mkasema eti una chuni nzuri, tena una sound, una mdundo mzuri, mkang'ang'ana. Haya, imbeni. Kwa hiyo tunaimba tunashangaa uwepo haupo. Tunashangaa neema haitembei na kanisa. Tunashangaa vitu vinakuwa vigumu. Tunatoka kwenye kuabudu hapo hapo unampiga mwenzako chikumbo. Kwa sababu neema haipo. Sasa tulikuwa tunaimba sisi wenyewe kama ngoma za kienyeji. Lakini ashukuriwe Kristo anayelihekimisha kanisa lake ili tupige hatua. Hebu tumadhimishe Kristo anayetuhekimisha. Haleluya. Hebu simama pale ulipo.